Hapa ni katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Mwalimu Julius Nyerere kilichopo hapa Posta jijini Dar es Salaam, ambapo mkutano wa wakuu wa nchi ulikuwa ukiendelea hapa kwa siku mbili, ambapo siku ya jana tumeshuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli akikabidhiwa kijiti cha uwenyekiti wa kuongoza jumuiya hii kwa mwaka mmoja ujao. Lakini leo kikubwa ilikuwa ni utiaji wa saini, lakini vile vile yeye mwenyewe ameweza kuzungumza. Awali ulikuwa ni utiaji wa saini wa itifaki mbalimbali kwa ajili ya kusimamia maagizo ambayo yametolewa na jumuiya ya SADC kwenda kwa sekretarieti ya SADC. Na mtazamaji, baada ya kutia saini za itifaki hizo, Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye sasa ni mwenyekiti wa SADC alipata nafasi ya kuzungumza, na awali ya yote aliweza kuzungumzia kuhusiana na kuchaguliwa kwa lugha ya Kiswahili kuwa lugha rasmi, lugha ya nne sasa katika mikutano ya SADC. Kwa hiyo sasa lugha hii ya Kiswahili ni rasmi kama ambavyo yeye mwenyewe anathibitisha hapa.
Wakawa wameiteua Kiswahili kuwa lugha ya nne itakayokuwa inatumika ndani ya SADC. Kwa hiyo Kiswahili kuwa lugha rasmi ya nne ya SADC. Napenda niwashukuru sana waheshimiwa marais, na hii ni heshima kubwa sana hasa kwa mwanzilishi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC Daktari John Pombe Magufuli ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametaja pia baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa na mafanikio makubwa katika mkutano huu ambao umefanyika kwa siku mbili, siku ya jana tarehe 17 na siku ya leo tarehe 18. Mojawapo ikiwa ni katika maeneo ya viwanda, lakini vile vile utiaji wa saini hizo za itifaki pamoja na baadhi ya maazimio ambayo wameafikia kama ambavyo tunaweza tukamsikiliza hapa.
Kauli mbiu hii ni mwendelezo wa kauli mbiu za mikutano ya wakuu wa nchi iliyofanyika Zimbabwe mwaka 2014, Botswana mwaka 2015, Eswatini mwaka 2016, Afrika ya Kusini mwaka 2017 na Namibia mwaka 2018, ambapo zote ziliweka mkazo kwenye utekelezaji wa mkakati na mpango mwongozo wa maendeleo ya viwanda ndani ya SADC katika mwaka wa 2015 hadi 2016.
Mtazamaji, kama unavyofahamu kwamba Tanzania imekuwa ni mwenyeji wa mkutano huu wa SADC ambao ni wa 39, lakini vile vile tayari imeshakuwa ni nchi mwenyekiti, na kama unavyofahamu kwamba Tanzania tuna vivutio mbalimbali vya utalii, ambapo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ametumia fursa hii pia kuwaalika na kuwakaribisha wageni mbalimbali kwenda kutembelea ikiwemo visiwani Zanzibar, lakini vile vile katika mlima Kilimanjaro pamoja na vituo mbalimbali vya utalii hapa nchini.
Kama mjuavyo, Tanzania ina vivutio vingi ikiwemo visiwa vizuri vya marashi ya karafuu vya Zanzibar, Mlima Kilimanjaro, mbuga za Serengeti na Ngorongoro. Hapa Tanzania pia ndiyo mahali penye mti mrefu zaidi barani Afrika na pia ziwa kubwa zaidi barani Afrika, Ziwa Victoria.
Mtazamaji, mambo ndivyo yalivyokuwa katika mkutano huu wa 39 wa wakuu wa nchi ambao umefanyika hapa Dar es Salaam katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere, ambapo kimetajwa kuwa na mafanikio makubwa sana, na sasa rasmi Rais Dr. John Pombe Magufuli anakwenda kuwa mwenyekiti, na bila shaka tunatarajia mengi sana katika mafanikio kwenye sekta ya viwanda, lakini vile vile ushirikishwaji wa vijana pamoja na wanawake pamoja na maendeleo ya wananchi wenyewe wa mataifa haya. Nikiripoti kutoka hapa katika kituo cha kimataifa cha Mwalimu Julius Nyerere Posta, Dar es Salaam. Mimi ni Shaaban Maulidi, Mlimani TV, elimu kwanza.